Tunaamini kama mechi ya kesho itakuwa na mechi tofauti kwa zile zenye za Polisi Tanzania tumeona katika mzunguko wa kwanza. Tumeona timu pia yenye imebadilika kidogo katika mechi ya mwisho wamecheza na Azam. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kesho itakuwa mechi ya ushindani. Lakini tumejiandaa vizuri kizuri nikizani kwa muda mrefu sana. Kesho tutakuwa tuko katika hali nzuri kuliko nikizani tokea tumeanza ligi kuhusu wachezaji wenye wana majeruhi nini. Naweza sema kama kesho tuna naweza sema siku moja ya siku nzuri zenye tuna wachezaji karibuni ya wote wako wanaweza wakashiriki kwenye mechi ya kesho. Sio vitu vyenye vimetufikia mara nyingi katika mzunguko wa kwanza na tunaamini kama tutakuwa na performance nzuri juu tutafute alama tatu tuanze vizuri raundi ya pili ya ligi yenye tunajua kama itakuwa na ushindani mkubwa sana. Asante sana.
Karibisha maswali.
Naitwa Tadei Cosmas. Kocha, kwanza hongera mzunguko wa kwanza kwenye alama 45 mmevuna 38. Hongera sana kwenu. Mzunguko wa pili ambao mnataka ubingwa, nyinyi mnaongoza ligi, Polisi Tanzania wanashika mkia. Itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu kwa timu zote mbili. Nyinyi kama Young Africa mmejiandaa vipi kuhakikisha kabisa ile safari yenu sasa ya kuelekea kutoa taji mnaianza katika mchezo wa kesho?
Gisi nimesema tu kulikuwa na mabadiliko kwenye Polisi Tanzania. Tumeona mechi wamecheza na Azam katika mechi ya kufunga duru ya kwanza. Tumeona ni timu yenye imebadilika na tunaamini kama standing kesho haitakuwa na muhimu mkubwa, lakini kitu kitakuwa na muhimu mkubwa ni kujiandaa vizuri, kujiandaa kama tunaenda kukutana na timu yenye ina kiu ya kufanya vizuri juu na yeye itoke pale penye iko, lakini pia sisi tuna malengo ya klabu yenye natutuma kila mechi tuende kwenye nguvu, tutie nguvu kubwa kwa kusema tuhakikishe performance ya kwetu inakuwa nzuri, afu tutafute hizo alama tatu juu tubaki kwenye nafasi za mbele.
Coach, siku kadhaa nyuma ulizungumzia issue ya ratiba mechi kupangana pangana. Kwa takriban wiki moja, unafikiri tumepata muda wa kupumzika vya kutosha kujiandaa na raundi ya pili?
Nikizani ndio maana nimeanzia kama katika mzunguko wa kwanza tulikuwa hatujawahi kupata kikosi chote pamoja, lakini hivi tumepata wiki moja ya kujiandaa na imetusaidia sana, imetupatia wakati wa kurudi kutumika vile vitu vyenyewe vimekuwa vimesahaulika juu ya kukosa nafasi ya kufanya mazoezi. Nikizana kwa miezi miwili naisha hatukuwahi kufanya mazoezi. Tuliwahi, ilikuwa tu ni recovering, ilikuwa tu ni kurudisha mwili sawa na kucheza pia mechi. Sasa hii inakushinda kujua mchezaji yuko kwenye hali gani. Hata ule mchezaji mwenye hakucheza hii mechi, kwa kusema muingize kwenye mechi ya kufata, juu hakufanya mazoezi mazuri, hauwezi ukasema kiwango chake kiko aje. Lakini tunaamini kama huyu muda tumepata, hata sisi hata wachezaji wamepata wakati wa kupumua na wa kupata muda kama siku 4-5 za kufanya mazoezi vizuri, na tunaamini kama itatusaidia.
Kocha, katika mechi kadhaa nyuma hapa mmekuwa mkifanya mabadiliko ya kikosi, kwamba leo atacheza hawa, mwingine atacheza hapa, akikosekana Mayele atacheza Mzize. Sasa kuelekea katika mchezo wa kesho, tegemee kuona mabadiliko ya kikosi?
Nikizani ni gisi nimesema tumepata siku 5, wachezaji wako kwenye hali nzuri physically, mentally. Kesho tutatumia wachezaji wenye wamefanya vizuri kwenye mazoezi na wenye tunaamini kama wanaweza wakatupatia matokeo juu. Si nilisema kesho kikosi kiko Ni kipana, kuna machaguo mengi. Tunakosa wachezaji, Msheri mwenye haja recovery kwenye injury ya kwake, na pia assessment ya mwisho kwa mchezaji mwingine umoja leo, lakini tofauti na hao wawili wengine wako vizuri.